Kwenye dakika chache sana tuzungumze na T.R.Msigwa. Takriban safari yetu inaweza ikachukua dakika 30 au 25. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatujalia tutamaliza kwa muda ambao tunauona sisi unafaa kutokana na kile tunachokizungumza. Kwanza, kabla sijasema yoyote, niendelee kumshukuru Mungu kwanza kwa kutuondolea, kwa kutuwezesha kuyafanya haya tunayoyafanya. Hilo ni jambo zuri ambalo tunatakiwa tumshukuru Mungu, lakini tunamwomba Mungu atuondolee yale mazito, atupe mepesi, lakini vile vile aondolee wagonjwa matatizo yanayowakabili na wafanyie wepesi kwenye magonjwa ambayo wao yanawasumbua katika safari yao ya maisha. Nafarijika kuwa Mtanzania anayefuatiliwa na watu wengi zaidi kutokana na yale ninayozungumza. Ninazungumza mambo ambayo yanawatia watu moyo, lakini yanawafanya waamini kutokana na kile kinachoendelea YouTube kuwa kuishi bila VVU inawezekana. Tunaheshimu na tunatambua kuna baadhi ya ndugu zetu wa Afrika wenzetu, aidha kwa kuambiwa, aidha kwa taaluma zao au kwa muono wao na mwelekeo wao, wanaamini kabisa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Swali ni moja tu la kuwauliza au la kujiuliza, ni nani atatusaidia? Ni bora kutafuta maarifa au kuwa na maarifa ya kuweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Lakini ni utumwa kuendelea kufikiria tutaendelea kusaidiwa na wenzetu au watoto wa wenzetu. Kusaidiwa ni kitu kipo, lakini chambo cha Wazaramo wanasema ukibebwa na wewe ujishike. Umejishika kwa kiwango gani? Ndio hicho kinachotakiwa katika safari yako ya maisha, kujua kabisa umeshikwa kwa kiwango gani. Angalau 80% au 95 uwe unajitosheleza, uweze kufanya raia wako au ndugu zako au jamaa zako wanatumia vitu vinaotokana na asili yao ndani ya taifa lao au wanaozalisha wao ndani ya taifa lao. Yaani iwe 10% tu au 5 ndio inaotoka kwingineko, lakini asilimia kubwa iwepo inaotoka kwako. Lakini lazima ufahamu, na dada mmoja akanichekesha sana kutokana na alichoniambia, Msigwa, mfuko wangu huu nauacha hapa. Nikamwambia hapana, nenda nao alafu rudi nao. Akanambia, Msigwa, hongera sana, una akili nyingi sana. Akasema, nakupa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anauza duka sehemu fulani, akawa na wateja wengi.